Bora na za uhakika kutoka Olympia Lodge. Olympia Lodge inapatikana mkoa wa Songwe, Tunduma, barabara inayoelekea Sumbawanga, mkabara na soko la mazao la kimataifa. Ukifika Olympia Lodge utapata vyumba safi ambavyo ni self contained. Utapata chakula bora na salama kwa afya yako. Olympia Lodge ina mazingira mazuri na tulivu, lakini pia ina ukumbi mkubwa mzuri wa kimataifa kwa ajili ya vikao, sherehe na mikutano mbalimbali. Olympia Lodge ina mandhari nzuri kwa picha za mnato na shooting kwa matukio mbalimbali. Olympia Lodge ina parking kubwa na ya kisasa yenye usalama wa mali zako. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0679 18 86 24 na 0975 68 60 71. Olympia Lodge, huduma bora ni fahari kwetu. Nyote mnakaribishwa.
Mtazamaji wa DSS TV, tana na mwenyekiti wa BAVICHA atajitambulisha kwa majina yake. Kaka, karibu.
Ya, nashukuru. Kwa majina naitwa Joel Biton Sirungwe, ni mwenyekiti wa baraza la vijana wa Chadema jimbo la Tunduma BAVICHA.
Asante. Unaweza kutuambia mkutano wenu ajenda kuu ilikuwa ni nini?
Ya, nashukuru. Nafikiri ajenda kubwa sisi kama vijana leo tulikuwa na mikakati yetu ya maandalizi kwa ajili ya uchaguzi wa serikali za mitaa, lakini ajenda ya pili ilikuwa ni namna ya ujenzi wa chama na namna ya siasa zinavyoenda kwenye mji wa Tunduma, lakini tukiwa sambamba kabisa kupinga kauli zinazoenezwa sana na viongozi wa Chama cha Mapinduzi wakisema wazee ambao watoto wenu wako Chadema, wakati wa uchaguzi wa serikali za mitaa mjiandae kuchimba kaburi. Sisi leo tulikuwa tunajiandaa na kauli hizo, lakini pia tukawa tunatoa rai kwa wachungaji, watumishi, mashehe namna gani waendelee kukemea kauli hizi, kwa sababu sisi kama viongozi wa vyama vya siasa tunaweza tukatamka lolote pasipo kujielewa, lakini kwa baba zetu wa kiroho bado sisi tuko chini. Kwao bado wana nafasi kubwa ya kuendelea kuwaonya na kuwaasa viongozi mbalimbali wa vyama vya siasa kulingana na mustakabali mzima wa amani ya mji wetu wa Tunduma.
Unazungumziaje mwamko wa vijana katika kuwania na kushiriki, kujiandaa kuwania na kushiriki katika uchaguzi wa serikali za mitaa ulioko mbele yenu?
Mimi kama mwenyekiti nimeandaa vijana vizuri na watashiriki ipasavyo. Nafikiri lengo kubwa la ajenda yetu baada ya kuijadili, vijana wamejitokeza wengi waliojiandaa kushiriki kugombea nafasi mbalimbali kwenye uchaguzi wetu wa serikali za mitaa.
Mwamko wa wanawake umeonekana kuwa tofauti na wanaume katika kushiriki kuwania nafasi mbalimbali katika serikali za mitaa. Hilo unalizungumziaje?
Mwamko wa wanawake kulingana na kikao cha leo, wanawake sio sana waliohudhuria, maana tulifanya kikao cha wanawake walihudhuria wa kutosha, walijitoa, lakini leo wamejitokeza pia wanawake baadhi jiandaa kugombea nafasi ya uongozi wa serikali za mitaa, na bado tutaendelea kuwaomba wanawake wengine waendelee kujitokeza wagombee hizo nafasi, naamini watajitokeza wengi.
Nini matarajio yenu katika uchaguzi ulioko mbele? Nini matarajio yenu katika uchaguzi wa serikali za mitaa ulioko mbele yenu?
Ya kwanza kabisa matarajio yetu ni kuhakikisha tunashinda uchaguzi wa serikali za mitaa. Tunduma kama haiwezi kubadilika kuwa ya kijani. Wanatunduma wanaamini viongozi bora kupitia Chadema. Tumejiandaa vizuri kuhakikisha tunashinda, na niseme tu kwamba sisi Chadema tumejiandaa kushiriki na yeyote atakayejaribu kuharibu uchaguzi na yeyote atakayejaribu kuvunja sheria za uchaguzi. Tuwatake tu wasimamizi wa uchaguzi watangaze uchaguzi, tuchague viongozi. Chadema tuko tayari kuona anatangazwa kiongozi aliyeshinda. Wakishinda CCM watangazwe, tukishinda Chadema tutangazwe. Hatutakuwa tayari kuona anatangazwa kiongozi ambaye sisi kwetu hajashinda.
Nafasi mnazokwenda kuwania na mikakati yenu katika kuwaaminisha wanajamii kwamba wanachagua viongozi ambao wanastahili katika jamii zao.
Mikakati yetu kwanza kabisa niwaambie tu wana Tunduma, kwanza toka wameanza kutuamini kwenye nafasi mbalimbali za uongozi, matunda wameyaona. Tunduma ya sasa sio Tunduma ya zamani.
Tunduma ya sasa ni Tunduma ambayo inakuja kwa kisasa, inakuwa, lakini Tunduma ya sasa maendeleo yanakuja spidi. Ni baada ya kupata mbunge aliye bora, tukapata madiwani na wenye viti wa serikali za mitaa wakisaidiana na wajumbe wao na mabalozi. Sasa tuombe nafasi tena 2019 tuweze kuiongoza Tunduma kuchukua mitaa yote.
Wito wako kwa wananchi katika kujitokeza kuchagua viongozi wao?
Wito wangu kwa viongozi ama kwa wananchi wote wa mji wa Tunduma, kwanza pindi daftari la wapiga kura litakapokuwa limefika kwenye mji wetu wa Tunduma, wajitokeze kwa wingi kushiriki uandikishwaji, wajiandikishe. Lakini pili, wajitokeze kupiga kura, wawachague viongozi wanaowataka. Siasa ni maisha, kiongozi bora ndo mustakabali mzima wa maisha kwenye mji wetu wa Tunduma.
Mtazamaji wa DSS TV, ulikuwa nami Violet Sanga, nyuma ya kamera niko na Rukia Mwaliobe.